Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Namu jambo na uhali gani mtazamaji, ambayo inakuletea update ambazo zinakuwa zimetokea kila wakati, na hii ni kukusogeza wewe na Watanzania wenzako au Afrika kwa ujumla kuhusiana na yale masuala mazima ya habari zote ambazo zinakuwa zina trendi katika mitandao ya kijamii, na sisi tunafanya kukuletea hapa hapa haraka iwezekanavyo ili uweze kuhabarika. Lakini kwa siku ya leo tuna taarifa ambayo inahusiana na hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Kama unavyofahamu, mahakama pale jijini Arusha ilikuwa ikiendelea kusikiliza mashtaka ambayo yanamkabili ndugu yetu Ole Sabaya Lengai ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo kutumia madaraka yake vibaya, lakini pia alikuwa ana mashtaka mengi ambayo yalikuwa yakimkabili kama ulivyokuwa unafahamu na kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa karibu wa yale mashtaka pamoja na mienendo mizima ya kesi hii. Lakini siku ya leo taarifa kutoka jijini Arusha katika mahakama ambayo ilikuwa ndiyo ikisikiliza kesi ya Lengai Ole Sabaya imetoa hukumu ya kesi hiyo, na hatimaye Sabaya amekutwa na hatia, amepewa muda wa kujitetea ili apunguziwe adhabu, na ameiomba mahakama imuonee huruma, kwani sio yeye bali alikuwa akitekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi na hana mchumba walikuwa wakitegemea kufunga ndoa na mahali ameshalipa. Huyo ni Lengai Ole Sabaya ambaye amehukumiwa miaka 30 jela kutumikia adhabu ambayo inamkabili hivi sasa, na amepewa muda wa kujitetea kama ulivyosikia hapo. Na Lengai Ole Sabaya anasema ana mchumba na pia alikuwa akitekeleza yale majukumu au alikuwa anatekeleza yale ambayo alikuwa akiagizwa na mabosi wake. Kama unavyofahamu, tayari mahakama imetoa hukumu na Lengai Ole Sabaya ndiyo amekutwa na hukumu ya miaka 30 jela kwa kutumikia iko kifungo kadiri ya kesi yake au mwenendo wa kesi yake ulivyokuwa unahitajika. Lakini sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mahakama au kile ambacho kimetokea katika mahakama, baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii wameibuka na kuweza kutoa hisia zake au hisia zao kuhusiana na kile ambacho kimetokea mahakamani. Na moja ya mitandaoni kuna habari ambazo zimekuwa zikienea sana kuwa leo katika hukumu hiyo wamesema Sabaya amehukumiwa miaka 30 jela, na hii ni funzo kwa madisi wote, mnatakiwa kujua kuwa akili za kuambiwa ni muhimu ukachanganya na za kwako au za kwenu. Na hayo ndio maoni ambao yamejiri katika mitandao ya kijamii, lakini wengi wamegubikwa na hisia nzito ambazo zinakuwa zikipelekea hukumu hii kuonekana kama ni hukumu ya haki. Wengine pia wakipigia kelele wanaonyesha hukumu hii sio ya haki. Lakini yote kwa yote, mahakama tunaamini inakuwa ni uhuru na inatoa sheria, inatoa hukumu kutokana na mujibu wa vifungu vya sheria na kupitia katika mashahidi mbalimbali pamoja na upande wa utetezi wamepewa muda wa kujitetea na kutoa ushahidi. Lakini pia upande ambao ulikuwa unalalamika ambayo ni upande wa jamhuri pia umesikilizwa, lakini hukumu imetoka. Bwana Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa mkoa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai amekutwa na hatia na sasa anakabiliwa na kifungo cha miaka 30 jela. Hii ni hukumu nzito sana. Nadhani inawezekana ni hukumu ya kwanza kwa mkuu wa wilaya kutokea hapa nchini, na hii inathibitisha kwamba wote tuna haki katika sheria na sheria ni msumeno, inakata pande zote, na leo imedhihirisha wazi Lengai Ole Sabaya ametiwa hatiani na yupo korokoroni. Basi endelea kufuatilia channel ambayo inakuletea update zote Ambazo zinakuwa zinajiri katika mitandao ya kijamii, lakini zile ambazo zinakuwa ni hoti na muda huo huo tunakuhabarisha na tunakuletea hapa hapa ulipo. Asante sana, nikutakie siku njema. Chao.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.